Kampuni ya Infotrak imetangaza matokeo ya utafiti wa County Track ulioorodhesha wabunge 50 bora zaidi nchini kulingana na maoni ya wapiga kura. Utafiti huo ulizingatia maoni ya watu zaidi ya 58,000 kutoka maeneo bunge yote 290 nchini kati ya mwezi wa Julai na Septemba mwaka huu. Mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro aliibuka wa kwanza na asilimia 70, akifuatwa na mbunge wa Kangema Peter Irungu aliyepata asilimia 68. Wengine ni pamoja na John Mwirigi wa Igembe Kusini, Gideon Mulyungi wa Kitui ya Kati, Christopher Aseka wa Khwisero, Robert Mbui wa Kathiani na Peter Kaluma wa Homa Bay mjini ambao walipata asilimia 66. Nyoro pia aliongoza orodha ya wabunge vijana akifuatwa na mbunge wa Igembe Kusini John Mwirigi na wa Khwisero Christopher Aseka na asilimia 66. Mbunge wa Mumias Mashariki Peter Salasya alishikilia nafasi ya 4 na asilimia 64, huku wabunge wa Samburu Magharibi Naisula Lesuuda, wa Molo Kimani Kuria na wa Mogotio Reuben Kiborek wakifuata na asilimia 63.
We can see that gradual and really refreshing growth in terms of their addressing of issues, in terms of their objectivity, in terms of the maturity with which they address the different concerns that appertain to the country.
Mbunge wa Samburu Magharibi Naisula Lesuuda na wa Suba Kaskazini Millie Odhiambo aliyepata asilimia 60 ndio waliokuwa wanawake wa pekee kwenye orodha ya wabunge 50 bora zaidi. Mbunge wa Kipipiri Wanjiku Muhia, wa Rangwe Lilian Gogo, wa Kitui Magharibi Edith Nyenze na wa Kitui Kusini Rachel Nyamai pia walishikilia nafasi ya tatu kati ya wanawake 10 bora zaidi na asilimia 59.
When the elected leaders receive this feedback, our expectation is that they use this feedback objectively and ask themselves why the ratings are not as high as would be anticipated.
Katika eneo la kati, Nyoro alikuwa mbunge bora zaidi huku Kaluma akiongoza eneo la Nyanza. Mbunge wa Changamwe Omar Shimbo aliongoza Pwani na asilimia 64, huku Abdirahman Hussein Weitan wa Mandera Mashariki akiongoza eneo la Kaskazini Mashariki na asilimia 55. Mwirigi, Mulyungi na Mbui waliongoza eneo la Mashariki, huku Lesuuda, Kimani na Kiborek wakiongoza eneo la Bonde la Ufa. Aseka ndiye aliyeshikilia nafasi ya kwanza eneo la Magharibi, huku Paul Ongili maarufu Babu Owino akiongoza Nairobi na asilimia 60. Hata hivyo, utendakazi wa wabunge kutoka eneo la Kaskazini Mashariki ulikuwa asilimia 49, ambayo ni chini ya wastani wa kitaifa wa asilimia 54. Japo utafiti huo unalenga kuimarisha utendakazi wa wabunge kulingana na kampuni ya Infotrak, haukufafanua vipengele vya utendakazi vilivyotathminiwa.
I cannot tell you specifically what Ndindi Nyoro is doing because I haven't done research on that. But I would bet my bottom dollar that he's probably expending his CDF as perhaps the chairman of the CDF committee. He's actually managing that in perhaps a very equitable manner, which means that the people of Kiharu can feel that which is expended from the disbursements of those funds.
Muriel Adhiambo, Runinga ya K24, Nairobi.